Kutana na Mohamed Said na Muhammad Shamte. Muhammad wawili hao.
Huyu ni Baraka Shamte.
Na Baraka Shamte. Naam.
Sasa na Baraka Shamte unamjua, hana muhali na mtu bwana, hana muhali,
Na mtu.
lakini amenikubalia na kanialika nyumbani kwake tufanye interview. Sasa bwana, kipindi cha kwanza kile maboksa wawili wana George Foreman na Muhammad Ali wanatazamana vipi?
Sawa. Mara nyingi inakuwa raundi ya kwanza, ya pili ile zinakuwa kama bashrafu hivi.
Bashrafu bado mziki kamili. Sasa tunakuwa tumeweza 30 minutes, na mimi nakijua kama kipindi kizuri kwa kuwatizama kwanza wale wapiga picha wangu wale.
Ndio.
Wale vijana maana utawaona maana kama vile wamekalia moto. Tukakuja ya pili sasa, baki mimi nimemsikia siku moja anavisema vilemba vya Omani.
Okay. Nani huyo?
Baraka Shamte huyo na babake akipiga kilemba cha Kiomani.
Baraka Shamte ndio. Ndio.
Sasa Baraka, mimi nimekusikia mwenyewe unavisema vibaya vilemba
Ya Omar.
vya Omani, na hili ni vazi la Wazanzibari. Halafu wewe fikiria babako waziri mkuu akiishi nyumba kubwa, leo unakuja Dar es Salaam, unakwenda Ukonga prison, unakuta kwenye selo mtu mzima Sheikh, ulikuwa unajisikiaje?
Alisemaje Baraka Shamte? Swali zito hilo.
Haya mapinduzi bwana. Mimi nakwambia ule mjadala mimi nimeuita mjadala wa wendawazimu wawili. Sema mapinduzi bwana. Dhulma lazima iondolewe. Dhulma lazima. Basi tumekwenda hivi bwana. Tumekwenda hivi bwana. Nikamwambia haya, ulikuwa unakwenda jela kumwona kwa Sambo unakwenda. Alipotolewa alikuwa anakaa Kariakoo. Mtu alikuwa anakaa jumba la peke yake la nafasi, leo namkuta kwenye vyumba 6. Basi tumemaliza ile interview. Vijana wangu wanakuja
Wanakusanya vifaa vyao.
vifaa vyao wake pale, tunashuka chini, tunachukua gari, tukaona kaa hoteli moja tu Rumaisa Zanzibar. Leo yuko mkono wake mkono. Anambia Mzee Muhammad, wewe bwana, yale maswali wewe unatoaga wapi? Asema maswali si anipe mwenyewe nilipomuuliza. Asema Muhammad bwana, sisi tushafanya interview, tushapiga picha watu wengi, lakini wewe una namna ya kuzungumza, una namna ya kuuliza maswali. Sisi wapiga picha haituhusu mambo yale, si kazi yetu ni kupiga picha zitoke vizuri za kupata sauti zile, lakini huwa tunafurahi leo kipindi kilikuwa kizuri sana sana.
Sawa sawa.
Sasa bwana, tumemaliza kile kipindi, nimefanya interview nyingi, nilifanya mahojiano na yeye, afu nikafanya mahojiano na vijana, kundi la vijana.
La wa Baraka.
Hapana, vijana mjini tu watuambie, maka siku zile ndio wao wako mwaka 2012 katika utangamano serikali nani, Government of National Unity, umoja wa kitaifa, panaanza kuanuka sasa, jua linatoka, vijana wanazungumza kwa hii hali ndio siku nyingi sisi tumetafuta. Jamaa wamepata habari. Mimi mwenyewe nadhania anazungumza usiku, nimepigiwa simu, Mohamed uko Dar, uko Zanzibar. Lakini moshi tukwambia sisi tusiingie nchi za watu bila kuona wakubwa. Sasa ndo huu ndo ungwana gani? Huu ndo ungwana gani unaingia nchi za watu wala sisi wakubwa zako utoe habari. Sasa sisi habari zako zote tumeshapata. Sasa sikiliza Mohamed, wewe usipate tabu bwana. Kesho tunywe chai pamoja. Mimi nitakupa watu wazuri utazungumza nao bila hofu. Nikakuwa mimi nazungumza kwa hofu bwana, ile tumefanya nani, tumefanya hotelini bwana, watu wote wanatuona bwana. Asema sawa, mimi nitakupa watu ambao wewe ukienda watakubali. Unaweza kutoa mimi nitawaambia zungumza. Basi nikafanya hiyo, ndio akaniambia basi sasa nataka kuzungumza na Baraka Shamte.
Okay.
Alafu nikaenda kuzungumza na Salim Rashid.
Salim Rashid ya.
Nyumbani kwake Vuga. Kazungumza. Alafu nikaenda kuzungumza na maskini marehemu mzee Salim Rashid.
Sawa. Salim Rashid vipi?
Intellectual bwana, comrade wale.
Eh. Mm.
Ukifanya mjadala na comrade usitegemee kama utasikiza tofauti.
Mm.
Tofauti.
Eh.
Yule kasoma London School for Economics Kalasi.
Okay.
Manake ananiambia sema mimi nimekuwa na mwalimu na mzee Karume tumekwenda Ikulu.
Mm.
Mwalimu hakutaka mimi nihudhurie kile kikao.
Eh, eh.
Sisi makomrade Cuba tuna kama devu. Sasa bakajokelele kanyoe ndevu kule.
Waliosoma Cuba.
Nenda kanyoe ndevu huko. Sema huku wazee wale wakazungumza mambo yao.
Sawa, ukiacha Salim.
Alafu Salim Rashid nikaenda kazungumza na mzee Moyo sasa. Mzee Moyo ndo akanihadithia walivyoanza trade union. Na yeye Moyo alikuwa katika kutaka maelewano.
Sawa sawa.
Intellectual Congress. Sasa bahati mbaya basi bwana.
Mhm.
Ngoja, afu nilikwenda Tanga sasa. Tanga nikaenda kumtafuta mzee Mkwawa, Mohamed Omari Mkwawa.
Alikuwa nani huyo?
Alikuwa akivusha wale wa Makonde kwenda Zanzibar. Anavusha Makonde ndio anasaidia mapinduzi.
Kwenda Zanzibar.
Hiyo sasa ngoja nikwambie, makomrade hiyo hawapendi. Nakwambia sisi hatujui kama kuna Makonde. Wallahi, tena mkavu kabisa, mkavu wa Makonde. Sisi hatujui kama kuna Makonde. Sisi tumeingia siku ya pili bila kuona kuwa jambo linakwenda ovyo, mauaji hayana maana, Okello atakwenda kuchoma mji. Sasa tumechukua serikali sasa tuchome mji, sasa tutawala nini? Huyo nani huyo bwana? Kuna tendo.
Bwana Kulateni.
Ambayo aliwahi kuniambia sema,
Okay.
sina ushachukua serikali na uharibu mali zako vipi bwana?
Huyu Kulateni historia yake ipoje? Kwa sababu Kulateni si tunafahamu lile la kutawadhia msikitini. Yeye ilikuwaje akaitwa?
Sharifu ya bwana, huyo Sharifu.
Eh.
Lakini yeye alikuwa rafiki yangu sana, mimi nikaenda mpaka nyumbani kwake.
Okay.
Lakini wewe nikumaliza hii.
Ndio.
Basi tukaenda tukazungumza na mzee Mkwawa. Yeye ndio kwa jemadari wa kuwavusha Makonde kutoka Kikungwi kuwapeleka Zanzibar.
Mm.
Na hawa ndio wale kwanza kuanzia 61 kutia kura kwenye SP, alafu 64 kusaidia mapinduzi yenyewe, na hawa ndio waliua Waarabu wengi sana. Basi makomrade hii ukiambiwa sasa hapana, sasa tunaona mambo yako vibaya, sisi tukaingia kwa sababu wale walikuwa wanajua matumizi ya silaha namna gani, kama mnashambulia mnatakiwa kuretreat watu, mass mobilization.
Mm, mm, mm.
Sasa tumemaliza, nikazungumza na mzee Kondo vile vile, nikazungumza na bwana Abbas Sykes, tuko na kipindi na vipindi kama 5 6 vizuri. Bahati mbaya
Hao manguli watu wazito hao.
bwana,
Ikawaje tena? Tepu zika
si radio, si radio Imani itafungiwa bwana. Umesahau kipindi kile walifunguliwa miezi 6 ile.
ndio miezi 6 walifungwa.
Basi wale hawakutaka hata vipindi kuvirusha baada ya pale. Hawakutaka, ngoja tukae katika salama.
Mm.
Tusirushe vipindi kwa kasi na ukaidi, watafunga kabisa kila kitu hapa. Kwa hiyo kurusha. Lakini sasa katika mazungumzo na mzee Kondo, nadhani mimi nilikuwa mwandishi wa mwisho kuzungumza Kondo.
Mm. Mm.
Mzee Kondo mimi ni babangu.
Ni ashafariki au unamaanisha Kitwana Kondo?
Mzee Kitwana Kondo.
Sawa sawa.
Kitwana Kondo mimi namuita baba. Namuita baba kwa nini? Wao na baba yangu contemporary. Na akaambia sasa Mohamed, mimi nilikaa nyumba ya Mama Saleh. Mama Saleh ni bibi yangu. Bibi zangu wazaliwa watatu.
Mm.
Asha, Zena na Sofia. Mama Saleh. Mama Saleh alikuwa na nyumba mtaani kwa sababu mimi katika ujana wangu nilikaa kwenu.
Mm.
Na ndio kisa mimi cha kuwa babako Saleh kuwa rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo akanichukua mimi kama mwanae. Akaambia nataka nikwambie kitu Mohamed. Lakini Mohamed, haya nakwambia usiyaseme mpaka mimi nimekufa.
Mzee Kondo huyo.
Sasa mimi Mzee Kondo alikuwa hafichi. Sasa mimi niko special branch. Sasa niko special branch. Yeye hafichi ndio watu wote hata usimjua.
Ndio.
Kasema mwenyewe sasa kama tumemchimba special branch.
Alikuwa special branch.
Kasema mwenyewe.
Wazee wa kazi maalum hao. Ndio.
Special branch ya mkoloni isifanye maskara bwana.
Sawa sawa.
Muulize Alexandri. Kwa utakuja kujua Alexandri special branch.
Eh.
Sasa ndio ananiambia Mohamed, njoo. Jamaa kule wanapanga panga vitu, sauti, kamera na nini.
Na mimi nakwambia usije kumwambia mtu mpaka mimi nimekupa. Akamwambia Ali Mwinyi Chambo. Sasa mimi siku hiyo naondoka na bosi wangu mzungu, tunakwenda Government House na kwenda kumripoti Nyerere. Anaambia vipi? Kuna kumripoti Nyerere. Na sikumuomba bwana, kanieleza mwenyewe. Na huko nyuma tumemuomba sana, mtakuwa tunazungumza habari za ilikuwa hataki. Anasema tunafika kwa Twain, Ali Mwinyi kaja ana ripoti zake. Akasema wewe bwana wewe, habari zito. Ali Mwinyi naye mtu wake vile vile, na Ali Mwinyi alikuwa mkono wa kulia wa Mwalimu Nyerere. Sasa unajua Ali Mwinyi na Abdul Sykes ndio walikwenda kwa nani, kwa Hamza Mwapachu na Nsio kwenda kumjadili Nyerere, vipi tumuingize kwenye TANU, tumuingize kwenye taa 53 ile agombee urais na Abdu.